Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV. Chaneli hii imekuwa na nafasi kubwa ya wewe kukuletea masomo yanayohusu tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu leo nitapata kukufunza au nitapata kukuelezea juu ya faida kwa wewe ambaye ulioota unakutana na mfalme au unakutana na mtu mwenye nyadhifa kubwa serikalini au kiongozi mkubwa. Hili ndio darasa letu la leo. Kwa wewe ambaye uliota ndoto ya kuonekana kwamba umekutana na mfalme au umekutana na kiongozi mkubwa wa serikali au umekutana pia na mtu mwenye nyadhifa kubwa katika tawala fulani mahala ambapo ulipo wewe. Nini maana ya ndoto hii, tafsiri yake? Nini maana yake pia? Leo mimi nitakufafanulia juu ya ndoto hii. Kama ikitokea labda umelala katika nyakati za usiku na ukaona kwamba umekutana na mfalme, umekutana na kiongozi mkubwa serikalini, umekutana na mtu mwenye nyadhifa na cheo, yupo labda serikalini au ni kiongozi yoyote katika tawala fulani ambapo ulipo wewe. Maana ya ndoto hii, maana yake kwamba utapanda cheo na daraja. Sio, tumeelewana? Utapata cheo pamoja na daraja. Na vile vile pia kile ambacho ulichokusudia katika maisha yako ukifanye basi kitatimia. Sio, tumeelewana? Kwa utapata cheo pamoja na daraja, vile vile kile ambacho ulichokikusudia katika maisha yako basi kitakamilika bila shida. Na vile vile pia kama utakuwa ni mfanyabiashara, basi biashara yako itaongoka kwa uzuri. Hii ndiyo maana halisi ya mtu aliyeota ndoto ya kwamba amekutana na kiongozi, amekutana na mfalme, amekutana na mtu mwenye nyadhifa kubwa serikalini. Basi maana yake kwamba utapata cheo pamoja na daraja, bi maana utapanda cheo pamoja na daraja. Vile vile pia mambo yako uliyoyakusudia, mfano labda kuna biashara ambayo unataka kuianzisha, basi fahamu kwamba biashara hiyo lazima iongoke. Sio, tumeelewana? Fahamu kwamba biashara hiyo lazima iongoke, bi maana lazima ufanikiwe katika kile ambacho ulichokianzisha au unachokifanya. Kwa kama labda ulikuwa na misukosuko hapa nyuma, si tumeelewana? Uchumi umeshuka, mambo yameyumba, biashara imeharibika, heshima imeondoka. Sasa ndoto hii ikakujia katika hizi siku za karibuni, basi upate kufahamu kwamba utapanda cheo na mambo yako yatakamilika, na yale yaliyopotea basi yatakwenda vizuri kama jinsi ambavyo unavyotaraji. Hii ndio maana halisi ya ndoto ya wewe uliyekutana na kiongozi. Na kukaribisha katika group la WhatsApp. Kama utakuwa unahitaji tujadiliane mambo mbalimbali na Dimmo TV, ingia katika grupu hili ambayo gharama yake ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Tuma namba yako ya simu pamoja na kiambatanishi cha pesa cha thamani ya pesa ya Kitanzania shilingi 20,000 ili nipate kukuunga katika grupu hili. Huko tutajadiliana mambo mbalimbali. Sawa? Tutajadiliana masuala ya tiba za asili, mambo ya visomo vya dua, mafunzo ya talasimu za namna mbalimbali, mitishamba, namna kuigeuza na kuichanganya ili iweze kusaidia katika mambo yako. Nakukaribisha sana katika grupu hilo. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi usisite kufika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Au kama unahitaji kufanya mawasiliano na mie, namba zangu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.